Je, Mungu anaweza kupenda mtu hivi hivi? No. Mungu anapenda practice. Kama Mungu anapenda mazoezi, nasi kama Wakristo lazima tufanye nini? Mazoezi. Na kama hatufanyi mazoezi, twafanya kazi bure. Kwa nini? Maana tuweza enda kanisani miaka 10, miaka 20, miaka 100, lakini hatufanyi practice. Mapenzi ya Mungu ni tufanye practice. Kama hatufanyi practice, tunafanya jambo bure. Tusipofanya hivi, tunafanya kazi bure. Maana hatuna practice. Tunajidanganya kila siku kwenda katika kanisa, lakini hatuelewi. Tunapoteza muda wetu kwenda katika kanisa. Miaka 10, miaka 20, unahesabu miaka kanisani mingi, lakini haubadiliki. Huwa napenda kusema kwamba ni afadhali mlevi mara 10. Maana mlevi yeye anapoenda na kulewa, watu husema hakika huyu amebadilika, maana anakunywa pombe. Utakapoona mlevi utajua huyu ni mlevi, maana amebadilika. Utakapoona mvuta bangi utajua ukweli huyu ni mvuta bangi, maana amebadilika. Lakini mtu mgumu wa kubadilisha katika dunia hii ni Mkristo. Mkristo ni mgumu wa kubadilika. Ni wachache sana wanaoenda kanisani ambao wamebadilika. Mtu anaweza enda kanisani miaka 20, lakini ni yule yule aliyeokoka, aliyebatizwa miaka 20 iliyopita. Habadilikagi. Kwa nini? Ni kwa sababu Biblia inasema, tunaposoma katika kitabu cha Yakobo 1:22 hadi 23, inasema watu wengi wanaoenda kanisani ni wasikilizaji wa neno tu, bali si watendaji. Watu wengi ni wasikilizaji wa neno, bali si watendaji. Watu wengi, mstari wa 23 inasema jinsi unavyoenda unajiangalia kwa kioo, alafu unakiacha hapo, unaenda zako, kisha unasahau jinsi ulivyo. Hivyo ndivyo kanisa lilivyo. Kanisa linaenda, watu wanaenda kanisani, wanaenda wanajiangalia makosa yao, matendo yao, kisha wanaachia mchungaji. Si eti wachungaji hawahubiri, si eti watumishi wa Mungu hawahubiri, ni wale watu ndio hawashiki neno. Pasipo kushika na kutenda neno, mchungaji anafanya kazi bure. Na lawama hizi zote tuweza tukasema mchungaji huyu hajui kufundisha watu, mchungaji huyu hajui kuhubiri. Lakini siku zote neno linahubiriwa. Kama huyu mchungaji hajui kuhubiri, mbona yule mwingine anahubiri na huo unasikia, mbona hubadilikagi? Na kama huyu mwingine hahubiri, mbona hata redio ulio nayo inahubiri, mbona hubadilikagi? Mbona hata nyimbo zinahubiri, mbona hubadilikagi? Mwanadamu amebaki kusikiza tu, lakini kubadilika ni ngumu. Unaweza ukakuta ndoa za Wakristo ndizo zimeharibika kabisa. Maana mtu huyu licha ya kuambiwa fanya ABCD katika ndoa yako iwe imara, yeye anaachiaga tu mchungaji, anamwambia hiyo ni assignment yako na mke wako, sio yangu. Anaenda zake anaacha. Lakini heri yule anayesikiza neno na kulitenda, maisha yake hubadilika. Lakini wachache wale ambao wanasikiza neno alafu wanaassume hawatendi, wanaachiaga mchungaji. Bora mtu amejiwakilisha kanisani. Mtu utasikia anaingia kanisani, anasema leo kulikuwa na upako, leo ibada imeendelea vizuri, leo ibada ilikuwa tamu, watu wameombewa, wamefunguliwa. Lakini yeye je? Yeye yuko pale pale, miaka nenda miaka rudi. Yeye anajuaga ibada ilikuwa nzuri ama ilikuwa mbaya. Yeye anaweza kuambia leo ibada ilikuwa ina bore, leo ibada pastor hakuwa na upako. Sasa unashindwa huyu mtu yeye anabadilika lini? Miaka nenda miaka rudi, yeye anaendaga kushuhudia.
Leo kanisa lilikuwa hivi, leo lilikuwa hivi. Sasa hao ndio watu ambao hawatakikani. Mtu akiwa anashuhudia miaka mingi ya wokovu, ashuhudie na mabadiliko mengi katika wokovu wake. Kama huwezi kushuhudia hata jambo moja katika wokovu, wewe usishuhudie kwamba umeokoka. Wewe usitaje miaka ambayo umeokoka. Achana nayo. Achana nayo kabisa. Nenda katafute Mungu, kabadilike. Maana kuna wengi anaenda kanisani ni mbea wa kupigiwa kura, ni mbea wa kupigiwa mfano. Mtu anaenda kanisani ni mchoyo kupindukia, hata hawezi saidia mwenzake, na kila siku kanisani wafundishwa kusaidia, kupenda, kupendana na wenzako, lakini mtu anaenda kanisani ana chuki kuliko hata ule mpagani. Ameweka chuki katika majirani, hasikizani na yeyote, hapendani na yeyote. Yeye kila wakati amebeba watu kwa moyo wake. Na Biblia inasema kabisa, neno la Mungu linasema tusibebane katika mioyo, ujifunze kusamehe. Lakini Mkristu mwenye amepiga miaka 10, miaka 5, miaka 10, miaka 20, huyo mtu, my friend, kukusamehea ni shida. Yaani mkikosana leo anakuambia tutaenda kusameheana mbinguni, kana kwamba mbinguni ni nyumbani kwake. Anaenda kupanga wa kusamehe na kutosamehe. No, badilika. Don't count the number of years umekaa katika kanisa. Count the number of years umebadilika. Tangia upate wokovu umebadilika. Tangia upate wokovu kuna watu wanaweza kutazama wakabadilika. Unaona katika kanisa watu wanaweza kutazama wakatafuta faida ya kuokoka ikakosa. Unaona jamaa anasema kama jamaa we anaweza kwenda mbinguni, nami naweza fika. Maana anatafuta faida yako ya kuokoka hata miaka 2 haiko. Lakini mlevi akikunywa pombe wiki moja tu, mtajua huyu ni mlevi, maana ana mabadiliko, kuna changes. So wewe ni hauna faida zaidi kuliko mlevi, maana huna mabadiliko yoyote. Kwanza wewe utangia uokoke ndio umezidisha uzinzi, haujapunguza. Ndio sasa unararua kurarua. Sasa wanatangia ulivyookoka ndivyo unavaa vinguo ambavyo havina heshima. Tukikwambia unatuambia kwamba Mungu haangaliagi nguo, anaangalia moyo. Wapi? We uliona wapi Mungu anapenda moyo, anaacha nguo? Mbona hakusema Adamu na Hawa acha wakae uchi? Akasema ni heri ni washonee mavazi. Kwa nini we ni Mkristo una nguo za Jumapili mrefu? Sometimes wengine wametenda dhambi, yaani waliokoka wakiwa na dhambi zao zimekomaa wakiwa kanisani. Anaweza akavaa kinguo kiminiskirt, anaingia nacho kanisani kama anaingia baa, haogopi tena dhambi. Hebu tazama, hata unayenitazama, nguo ulizo nazo zote ni sawa. Wewe unayeenda kanisa lako hilo, hizo nguo unazoendea hapo kanisani zote ni sawa. Kama si eti dhambi umeifanya hadi umekuwa, yani umekuwa mwasi hadi huogopi. Hauogopi hata kupigwa risasi. Maana kuna yule mtu ambaye amekuwa muasi hadi yeye anasema mimi siogopi kufa. My friend, lazima ubadilike kulingana na miaka unayo ulioketi kanisani, uliohesabu neno ambalo umefundishwa. Unahitaji kubadilika. Maana tunaposema kwamba Yesu Kristo atakuja kama mwizi, atakapokuja anaweza kukupata namna gani? Kwa njia gani hiyo? Unasema tunaenda mbinguni. Mbingu gani hiyo ambayo watu hawabadiliki? Biblia inasema iko wazi kwamba mtu anapookoka amezaliwa katika maisha mapya. Sasa wewe tangia uzaliwe Ulizaliwaje? Si hata ndama ikizaliwa kwa zizi la matope, kesho ikinyeshewa na mvua inabadilisha. Wewe jinsi unavyokuwa unakuwaje, ama unakuwa kwenda chini ama juu? Kuna watu ni viwete katika ulemavu. Jinsi walivyo ni hivyo. Jinsi walivyompokea Yesu ni hivyo, na hata hawakumpokea Yesu. Walijidanganya. Many of us hatujafanyiwa deliverance. Many of us we are not delivered. Tuko bado kwa uzinzi, ili hali na mabibilia yetu tunabeba, tunaenda, tunasema tunaenda mbinguni. Hatuendi mbinguni. Nani atakayetufungua masikio na macho yetu kuona? Mbona hata huyu Yesu atakapokuja hatuwezi kumwona? Kila siku tunashangilia kwamba tutamuona, tutamuona. Hata huyu Yesu akija, mbona hatutamuona? Kwa sababu tumepotea. Kwa sababu lile tunalofundishwa, acha hili, tenda hili, hatushiki. Jiangalie, hiyo hudumu unafanya, hiyo kitengo umepewa, umesimamia, unakifanyeje? Maana kuna viongozi wengine anatembea huko mbele, visuruali amefinya, utadhani ni stocking, lakini ni kiongozi. Utadhani mwimbaji wa sifa, utakuta mwimbaji wa sifa amevaa stocking eti ni suruali huko mbele. Utakuta mwimbaji amevaa nguo zimekatokato, wanawake, suruali zimekatokato, mapaja yako wazi, tunamsifu Mungu. Utakuta wamevaa miniskirt, wamepanda juu ya madhabahu. Wanaume hawaabudu sasa Mungu, wanatazama hizo. Leave jokes. Achana mchezo. Najua unanitazama na hapo ulipo umekwazika, unaumia. Lakini nikutoe katika sehemu ulipo kwamba unapotea na haujui uko wapi. Kama usiposikiza neno na kulitenda, wewe ni dead man. Biblia iko kili inasema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Sa imani yako hiyo ya kusikiza neno na hautendi, hiyo imani yako imekufa. Nothing you are carrying. Haubebi imani yoyote. Unatudanganya tu. Wewe nenda ukafurahisha mchungaji wako. Nenda ukakae kanisani, mchungaji akaongeza hesabu ya washirika. Ikajulikane kwamba mchungaji ana washirika 100 ama 1000 ama 40,000. Lakini jua wewe ni hesabu umeongeza hapo. Hakuna kitu umetenda. Maana watu wanatafuta mabadiliko yako, hawayapati. Watu wanatafuta faida ya kuokoka kwako waokoke nao, hawaoni. Wewe umezuia watu kwenda mbinguni. Wewe umezuia watu, umesimama katika lango kuu na matendo yako hayo ambayo haubadiliki. Umesimama katika lango, ungebadilika wengi wangeokoka. Lakini kwa sababu umesimama katika lango kuu, watu wanapokutazama wanasema hili lango mimi siingii. Kama lango hili ndani kuko hivi, hatuingii. Kama lango hivi hili liko hivi, watu hatuwezi tukaingia hapa. Lakini ungebadilika, watu wangetazama hilo lango waseme hapa lazima tuingie. Wangeingia hata kwa fujo, wangevunja hata waingie. Lakini kwa sababu hakuna kitu ambacho kimebadilika katika maisha yako, kanisa limebaki empty. Maana umefunga mlango. Jiulize kama hapo ulipo ni mtu unaendaga kanisani unafuata chenye kinafundishwa, ama unaendaga tu kushuhudia ibada jinsi ilivyokuwa. Unaenda kutazama makosa, unaenda kutazama sehemu mtu ameteleza katika ibada. Maana wengine wetu hatuendi kanisani, tunaenda kuangalia ibada ilikuwaje, wameteleza wapi, nini hakikufanyika vizuri. That's what tunaenda kufanya. Leo hii naomba ubadilike, maisha yako yabadilike, uwe tofauti na watu wengine, maana itakuwa nzuri. Kanisa siku hizi wewe unavoenda, vitina uliacha lini? Unachukutaga tu umechukia watu wengine bila sababu. Why? Maana wewe ni muuaji. Tangu ulivyookoka hauachi kuua.
Umekasirikia watu, na neno linasema katika Mathayo kwamba kila unayemchukia mtu umeua. How many you have killed? Kwa sababu ya chuki zako hizo. Na umesema umeokoka, hakuna kuokoka kwa hapo. Change your life immediately. Baada ya kusikiliza neno hili, ubadilike completely, uwe mtu tofauti. Kuwa mtu tofauti, watu waokoke. Kuwa mtu tofauti, mume wako aende kanisani. Kuwa mtu tofauti, mke wako akufuate mwende kanisani. Kuwa mtu tofauti, watoto wako wajivunie na wewe. Kuwa mtu tofauti, kijiji kitafute Mungu kwa ajili yako. Kuwa mtu tofauti, majirani watafute Mungu kwa ajili yako. Kuwa mtu tofauti, marafiki watafute Mungu kwa ajili yako. Kuwa mtu tofauti, tenda matendo tofauti na yale ambayo ulikuwa unatenda. Achana na uzinzi. Ulitamka kwamba umeokoka, nimeachana na yote, lakini hukuacha, ni kinywani uliacha, na unaachaga wakati watu hawako. Wewe jinsi unavyoenda katika kaunti zingine, si unafanyaga uzinzi? Ukitoka karibu na hapo kwenu, si unafanyaga uzinzi? Kwanza wewe labda juzi ama leo tu umeenda kwa baa nyingine huko, sehemu hawakujui, umeingia, umefanya vituko, na unasema umeokoka. Haujaokoka, unajidanganya. You are wasting your time. Ni time unasukuma, na nisikudanganye, you are just there kusubiri matanga yako ili tuje tukuzike vizuri. Hakuna kitu unafanya huko. Hapo kanisani wewe ni mtu wale, ni marehemu wale waliokaa kanisani waje wazikwe vizuri. Maana kama hutaki kubadilika, kama dhambi kanisa linasema tuache dhambi, mchungaji anasema acheni dhambi, wewe bado unasema hiyo ni mambo ya mchungaji, mimi nitaendelea na mambo yangu, usinipimie. Tutakuhubiria kila siku, tutakuambia kila siku, lakini wewe kaa hapo. Tutakuzika na dhambi zako na tukudanganye. Hakuna kutubu siku ya mwisho. Siku ya mwisho ni baada ya kufa hukumu. Shauri yako. My friend, I'm telling you kwamba usipobadilika, achia mitihani yote mchungaji, achia yote mama mchungaji, kwamba yeye ndiye amehubiri, ndiye anatakiwa kufanya hivyo. Lakini uzuri wake ameshakwambia amenawa mikono. Anapokuambia amenawa mikono, amekuwekea kamba shingoni. Wewe usipotaka kubadilika, atakapofika katika kiti cha enzi, yeye hesabu yake ni kwamba nilisema ABCD, ulionituma kuambia ulimwengu nilisema. Wakati nilisema, ambaye hakuchukua hatua abadilike ni yeye mwenyewe. Na utakapoulizwa ulisikia, nilisikia, nini likukataza? Kichwa changu tu kigumu na tamaa za mwili wangu. Jehanamu direct. Tutaona utalilia nani? Utalia na kusiaga meno. My friend, siku zimebaki kidogo. Lakini leo hii nakwambia ubadilike, na usipobadilika gharama ni kwako. Hata mimi nimekwambia, nimeandikiwa mbinguni kwamba Samuel amesema kwamba tubadilike na tusikize neno na kulitenda. Kama hatusikilizi shauri zetu. So wewe endelea kupinga neno, endelea kupinga zaidi, na nakuombea wewe ukizidi kupinga, pinga zaidi, maana Biblia iko wazi inasema kwamba anayeroga aroge zaidi, mwizi aibe kabisa, anayeokoka aokoke kabisa, anayeomba azidi kuomba. Nasi tunazidi kuhubiri zaidi. Wewe na wewe zidi kupinga zaidi. Unapopinga hutendi. Unaposikia neno nenda ukatende. Unaambiwa enda ukapende mumeo, lakini uko na mpango wa kando, unasema huyu simwachi. Kwani mlivyokuwa mnapendana hiyo siku, nani aliwalazimisha? Nyinyi wenyewe mlichaguana mkasema tunapendana. Leo hii umeacha mmeo, unaendaga kulala kwa mabaa, unaendaga kulala kwa vichaka. Siku yenye nyoka itakuuma, siku yenye baa itachomeka moto ukiwa ndani, hautaamini. Siku ingine Mungu atawasha hiyo baa moto, Itachomeka, utajaribu kufungua mlango, hautafunguka. Siku moja hicho kichaka unaendaga, nyoka atatokea hapo, hautajua kukimbia, itabidi akung'ate ndio utoke na sumu. Siku yenye umati utakupigia nduru, utashindwa kutoka na nguo, utatoka hivyo hivyo, hautaamini. Nakwambia Mungu amekuficha siku nyingi, haupatikanagi. Siku nyingi unaendaga kanisani unatoka, unaenda kwa vituko vyako. Nenda sasa. Unavoenda Mungu atafunga milango yote, watu wote watakuona, hata watoto wako watakuona, hata yule ambao huamini atakuona hiyo siku. Uchi wako utafunuliwa. Naomba Mungu akubadilishe. Badilisha maisha yako, badilisha mbinu zako. Unaposikia neno, nenda ukatende. Wacha kukejeli, wacha kukaa hapo kupiga mahesabu, wacha kukaa kupima pima wachungaji. Eti wewe ndio unajua kupima, unasema huyu ametumwa na Mungu, huyu ni wa devil, huyu ni wa nini. Acha kupima pima. Sikiza neno, chagua lako, nenda ukatende. Na kama unaona wachungaji wote ni waongo, nenda kafungue kanisa lako ukawe mkweli. Kama unaona wachungaji wote wametumwa kutoka kuzimu, wao si manabii wa ukweli, ni wa uongo, nenda kafungue kanisa lako wewe, ukawe nabii wa ukweli. Aliyekuambia kwamba wachungaji wote ni manabii wa uongo ni nani? Eti siku za mwisho kutatokea manabii wa uongo. Kwani ni wote? Kwani manabii 850 wakiwa wanaabudu Baali, hakupatikani Eliya ambaye anaabudu Mungu? Katikati yao kuna Eliya ambaye anaabudu Mungu wa ukweli, ambaye akitokea na dhabihu zake Mungu anasikia na anajibu. Pia nasi tunapohubiri na unasema huu ni nabii wa uongo, katikati yetu kuna nabii ambaye ni Eliya. Ni kama Eliya, akiomba Mungu anamusikia. Wewe endelea kupinga. Time is coming. Utaregret. Maana umefungwa macho, huwezi kujua huyu anakuambia ukweli, huyu ananidanganya. Wewe endelea kupinga, endelea kuwa mchujaji, endelea kuwa kichuji. Shauri yako. But nakushauri, rejea katika neno. Unaposikia neno la Mungu, acha kupinga. Maana neno la Mungu liko clear, linasema anayepingana na neno la Mungu atalipa gharama ambayo hajawahi lipa. Labda ndio maana maisha yako yamebadilika, kwa sababu wewe unasikia hautendaki. Maisha yako yameharibika kwa sababu unasikia neno la ukweli hautendi, unaendelea tu kupinga pinga. Unataka tu nikwambie ubarikiwe, ubarikiwe. Ubarikiweje na unatenda dhambi? Ubarikiweje na unafanya we ni mzinzi? Unabarikiweje na wewe ni mwizi? Unabarikiweje na umebeba mume wa mtu? Unabarikiweje na umebeba mke wa mtu hapo? Unabarikiweje na unaabudu miungu mingine ya uganga? Unabarikiweje na umejifunga hirizi? Kwani we ni nani? Umejifunga hirizi, umefunga watoto wako hirizi, na tukuombee ubarikiwe wapi? Wewe unaendaka kwa waganga usiku, na tukuombee ubarikiwe wapi? Nafunga hizo njia zako zote. Unabarikiweje na unaiba wake wa watu hapo, unatoaga wanawake wa watu unaenda nao? Unabarikiweje na unachukua wasichana wadogo wa shule? Unataka tukuambie ubarikiwe aje? Acha dhambi. Acha dhambi, acha kujificha kwa umati wa kanisa. Nenda katubu dhambi. Mambo yako ndio yatanyoka. Usije kuweka hapo wachungaji unasema wachungaji wa uongo. Kwenda ukabadilike, nenda ukatubu dhambi. Eti mchungaji wetu hana upako. Hana upako ni lihali wewe mwenyewe anakuhubiria kila siku, anakutoaga mapepo, na unarudi huko huko kwa uzinzi. Hata ukienda wapi, bila kusikiza neno na kulitenda. Na nashukuru Mungu, kila mchungaji mnayemfuata, hata ukitoka hapa uende wapi, huyo mchungaji anakuambia neno la Mungu. Ukifika huku nakuta ule ujumbe tu uliambiwa hapo kwamba acha uzinzi, na anakuambia wewe ni mzinzi. Na nashukuru Mungu akikufunua hapa, hata Mombasa atakufunua, hata Nairobi atakufunua, hata Kitale atakufunua, hata uende Uganda atakufunua, hata ukienda Tanzania atakufunua. Maana Mungu hafichagi. Mungu hawi radhi na wenye dhambi. Mungu hawi radhi na wapumbavu. Na Mungu hakai katikati ya dhambi. Kila unapoenda atakuwa anakufunua. Naomba ukienda sehemu yoyote, hata ukienda wapi, Mungu afunulie huyo mchungaji macho, akueleze ukweli, ndio ukirejea utende mapenzi yaliyo ya Mungu. Mumetuchezea sana. Munatakaga muende kwa wachungaji wawaambie tu mubarikiwe. Hamutaki muambiwe makosa yenu. Hamutaki muambiwe acha dhambi. Unatafutaga tu mchungaji wa kukuambia ubarikiwe. Sikwambii ubarikiwe. Na hata hapo utakapoenda usiambiwe ubarikiwe. Uache kwanza dhambi ndio ubarikiwe. Wacha uzinzi. Wacha mipango ya kando. Wacha ulevi. Wacha kusengenya watu. Wacha matusi, wacha kiburi, wacha majivuno, wacha umbea, acha kuvunja ndoa za watu, acha uganga, wacha uchawi, wacha kuonea wengine wivu, utabarikiwa. Lakini hilo unalolitenda na unajifariji uko kanisani, pasta wangu ni huyu, pasta wako ni huyu, na anakufundisha kila siku na hautendi. Nonsense. Hiyo ni vitu vituko. So tuache ibada za